بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Usula shukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo darsi yetu insha Allah taala itakuwa tarafu ya fadila ya sala ya Jima. Fadila ya sala ya Jima ni ina fadila kulu inayo ya muntu hasuloi kwaye na kubasha husuni siku ni idi ya Waislamu, ni siku muntu husulo kwaye na kifilatila kaksa ajiri ni ningi, Qur'ani chisoma ajiri ni ningi. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani hadile baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikri llahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mujitu hadile eni wantu maminilo mujitu chadile Ibn Abbas hadile katika tafsiri muda nafasiruwa nakabilwa ya ayuha alladhina amanu de mujitu chada ya ayuha alladhina amanu eni wantu mamino mujitu hadile fungwani mashikiro wa muntu ama nakamurwa jawabu sura ama nakurebwa jawabu mbovu. Isa hapo mujitu nakamura wantu kwa idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati, nchivilowa katika sala ya Jima, fas'au fakatani nendani vukani ila dhikrillahi katika sala hiyo kana mdhukura mujitu, wadharu al-bai'a latani biashara zinu qadra wakati oyo wa sala, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna, ni bora kakino hiyo kwa neno kulata kila chintu nafakata katika sala za mujitu, in kuntum ta'lamuna law kaniwa ajirize na ijeze skanfanye nzito. Na pokela Abi Huraira Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Hadile sala tano hizi na jima hata jima na Ramadhani hata Ramadhani huburbusha madhambi chiwa muntu lasile katika midhambi mikulu mikulu, chiwa muntu lasile katika midhambi makabaira, midhambi mikulu mikulu, kubla wantu, zina, riba, mikhamri, midhambi mikulu mikulu chiadlata zidhambi za bahaba zote. Sala ya shpili chisala hatawe chisala la pili huyo hiziburbusha zingine, sala la pili atalakuja chisala huziburbusha zingine, jima hata jima hiziburbusha zingine, Ramadhani hata Ramadhani huyo huburbusha dhambi zimu Ramadhani hata Ramadhani nakuyo. Muntu Islamu cha mujitu mpere neema nkulu kama hii. Allahu akbar, moja chisamehe chireheme taku rahma nkulu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya aina mpenzelezo muntu janna kama hii kuwayo sala ta sala sala fijiri tashpindi chifaye dhambi mape bumu mujitu sala hii huyo hispangula shpindi tala pili zidhambi za bahaba huyo hispangula, la pili talakuja huyo hispangula, la kuja talatu huyo hispangula. Isa na jima hata jima rahma za mujitu chiwawe nako fanze wiki munti sala ta sala zinapangula jima hata jima wiki hata wiki mujitu nako lamna kwa mpangulila mtana wa dhambi zi shetani uko nafsi uko na khutiru kila kitu, lakini mujitu tumule rahma kwa ina kwa kipangula. Ya pili maka kamaka Ramadhani ta Ramadhani huwa hiziburbusha nako Ramadhani fadhila huwa hiziburbusha dhambi spisilo za maka mzima nako chiwa za sala tasikupangula jima tajima tasikupangula Ramadhani huyo ndiye naye hispangula zote. Alhamdulillah, ni neema na fadhila nkulu za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam isa yo jima zina fadhila zake zina ulamna zake, muntu usulofanya kunitamisha ruhuye kutayarisha ruhuye sai kenda katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile muntu takhtawadho takfanya udhuji sura takendo katika jima takhkalanto kasa ka tartibu takumamalu takhkasu imamu yani kwa do hadile ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati wa ziyadatu 3 ayyam. Hadile jima hata jima na siku tatu zingine ukabiliwa bonus, ukabiliwa ghafirwa dhambi za usula muntu katika nidhamu katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwawe na kenda na kutawadha isa sura na kuvara isa sura kenda msikitini kama pema numake na kalanta kumamala chizakhkodha na kukhkasa ya imamu na kuije takughafirwa dhambi za jima hata jima na siku tatu zingine za mazaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine katika fadhila za jima adile aljum'atu sayyidul ayyam, ni sayyidi ya siku zingine zote.
Ndio siku bora ya siku zingine zote, Jumaa, Jumapili, Jumatatu zingine na jima ni jima ndiye sayyida wa a'dhamuha 'inda Allah, na inayo daraja kulu adhim ka Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya jima. Hadire kakhsa siku ya jima zintu stano ziko siturushiro wambo taktuluko hadire katika siku ya jima mujitu munzile Adamu, katika siku ya jima mujitu mtumele katika janna mnesele duniani, katika siku ya jima hadire ni siku ya Adamu firo, katika siku ya jima ni imo saa hadire muntu chimnomba mujitu hupoa ya ilonzero imo saa siku ya jima hiyo dua mustajaba isa hadire illa chiwawe mnonzere mujitu jabo haramu ambo jabo mbovu ambo nani hiyo ndio haijibowi. Na siku ya jima ni siku ya kiyama itasimama. Allahu akbar. Lazima kuasi ni siku kikuza ambila idha nudiya muntu ni kama chiviloa kasala ya jima fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' yawe shishiro zilatela kambele kila chintu fakata enda. La Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine hadire muntu takuowo siku ya jima katika sunna sizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwawe na kenda msikitini kama pema, kuwawe na kuoa, kuwawe na mdhukura mujitu na karata na kodha katika msikiti na kasa isa hadire na muntu katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hadire muntu takuowo siku ya jima nomake takendo takhpa kwa atari ambo tib sura miskhi hadire na chiwaye na yonguo sura kivala hadire nomake takulawo takendo misikitini takhsalo hadire na takhkalanto nomake takhkalanto takhkaso imamu na kwa hado hadire takuburbushirizoa madhambi hatta jima inakuyo ni fadila nkuru nini maadamu nikowa paka atari valanguo sura enda msikitini kalanta kasa imamu ila vile idha qudiyat salatu fas'au ichimaliza mara moi bas fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah mara moi ichimaliza ba wetakhdarki ila vile japete jima mpaka jima kwa ghafir la dhambi zote chifirila alhamdulillah ni neema nkuru za Allah subhanahu wa ta'ala. Na muntu ha sali juma tatu bila sababu hingia katika milango ya milango midhambi mikulu mikulu hingilo waliyadhu billah. Ukhadiri ba kwawe na sababu kwawe tunasala jima. Jima ni sala aladhimu lazima yawe nayo mujitu kumbuka kwa duniani hadi ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Mujitu nitakuletea kazi, mujitu nitakuletea zila zintu zingine bila zote zilate fakati lazima ukhadiri wami kazini spo wakati wami sifanyirizo hicho fulani wache hizo zote beza mujitu hasikhirowe lazima langala kazi chiwawe umu hata katika kazi langala kuwawe mera kazi yingine maadama siku nkulu muntu siku ghafirlo muntu dhambi siku islamu dirkamano siku inayo darajat mbele za mujitu kuwawe mathali kajabu za dunia hiyo ya akhira hiyo shiri chinume la mrombe mujitu kila mara na kufungula milango ya khairi na kupa kazi nyingine sura yawete kuhafidho maadama Mtume sallallahu alaihi wasallam tiru ije kila kitu kwa asije kudadharate chidadharate. Isa katika sunna za jima Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muntu husomo suratul kahfi masiku ya jima ambo siku ya jima hadire nuru mujitu mtillo jima hii mpaka jima inakuyo humila nuru katika maisha humelelo chimara katika sunna za jima na nkuze na fadila ze Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man qaraa surata Yasin hadire muntu husomo Yasini fi lailati aljum'a ghufira lahu hadire muntu somo sura Yasini masiku ya jima hadire ghafiriloha burbushizo madhambize. Na maki katika yingine hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam man qaraa hamim ad-dukhan suratu ad-dukhan chisoma lailat al-jum'ati ghufira lahu hadire muntu somo suratu ad-dukhan masiku ya jima huburbushirizoa madhambize. Maki katika sunna zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hizo za chadiro suratul kahfi, Yasini, suratul dukhani kuwawe hizi na kizihafidha ni katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nako hadire muntu takuona kenda misikitini takkaranto katika siku ya jima imamu na kupiga khutba.
Takendo takanzo koda koda. Mtume sallallahu alaihi wasallam man takallama fala jum'ata lahu, hadira muntu takendo kodo ajri na fadila na za jima hapati, takpata saraye, lakini fadila za jima, fadila hizo, rahma hizo na neema hizo za mujitu takuije, fala jum'ata lahu, tana jima. Isa na mara nyingine katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire kuwa katika sunnaze ni kwa mtu nakenda kama mapema, hadire malaika usimamo kila mlango katika mlango wa misikiti, malaika usimamo ushika ibuku muntu ilo kama pema moyo. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam upata ngamira, chimara mingine hadire hurago habu moyo upata ngombe, chimara mingine hurago upata mbuzi, upata nkuku, upata akhiri ya nkuku akhiri. Bas malaika jima khutba yanzize hufunga funga hingira ndani nao hada kwa wanahkasa iyo jima, wanahkasa iyo khutba, wanahkaso husuloa muntu kudadharata kwaye nakufanya wakati habu moi 1 hour 2 hours, wengine watu wengine kama pema hingililo mujitu shpa ajiri zao ni siku adhim mbele za mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire la tatlu'u ash-shams ha wala taghrubu ala afdali yawmin min yawm al-jum'a, traku siku ya iwa hulawo wala iwa hupotero kama siku ya jima ina fadila kulu mbele za mujitu. Hadi ma min dabbatin illa wa hiya tafza'u yawm al-jum'a, taku hayawani zote adiri hutetema hutia siku ya jima, kasani siku ya qiyama itakhsimamo hii si mara ni jima hii, mara ni jima nakuyo, mara ni lini, isa zote hutetema hadire illa hadhaini thaqalaini al-insi wal jin, illa majini na wanadamu ndio wanaghururi na dunia ndawa isi wala ije nani hadi basi ni adi tu jima ile na jima, jima ile na jima, lakini hadi hayawani hizi na ibo ije kila chintu kufazaika hutia wanaoshtisho kwayo inakumaliza hiyo dunia. Na katika jima husulua muntu kwa aina kudaimila sali za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwawe namsalila Mtume zaidi nakfanya sali za Mtume nyingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam adile muntu imo katika siku ya jima fadila ze iko saa dua ni mustajaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile fiha sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah ta'ala shay'an illa a'tahu iyyah. Hadire ni siku imo saa mustajaba chibawe umo katika ibada nakhsalla amona mnomba mujitu amona kusoma Qur'ani we katike wewe umo katika ibada chimnomba mujitu chintu ni mustajaba, mujitu takupa insha Allah taala. Na maana nyingine katika sunna cha hadiro ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man ightasala yawm aljum'ati kufirat anhu dhunubahu wa khatayah, muntu takuwo katika siku ya jima takughafiriliwa dhambize, takuburubushiriziwa madhambize na ta madhambi yoyote takuwa nakupanguliwa za bahaba mpaka jima inakuyo. Isa lazima maadamu kwa nafikira wote vitu kwa sisi nafikira ni siku nkulu, siku adhim inazo fadhila nkulu. Chisoma siku ya Yasini chisoma na kuburubushizo madhambio, chisoma suratu Dukhani na kuburubushizo madhambio, chisoma suratul Kahfi na kuburubushizo madhambio mpaka wiki inakuyo. Ni katika fadhila na neema nkulu za Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina kishipenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa chiwe kelele zintu lamna kalamuna kichiburubushiza madhambi. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam adile kila mtu takingia katika janna ila mtu hizo. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya Rasulullah, nani takizo janna jisayo sura na kila chintu? Hadile man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Hadile muntu takunti'omi takingia katika janna, na kila muntu hataki hanti'imi takuwa oyo ndiye ize kingia katika janna. Lazima ngala katika fadila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kishpenda jima ta jima, sala ta sala, Ramadhani ta Ramadhani, hija ta hija, umra ta umra, Qur'ani chisoma izira kuburbushirizo madhambi zote, kuburubushizo chidadharate maadamu siwe na dharura itamfanyo kwa aina kuleta salatu aljumaa na chiwawe la sile dirka lete toba, wallahi mumkina kwa jima nyingine chizakoma lete toba kamujitu izo spisiro mujitu naghafirila baada isa kwa na azma kwa chiza kuleta kazi isiwe kwa ndio ije jawabu za dunia ziwe kakakumoja, jawabu za akhira ndizo spisembele kasa ndio numba ya hakika, ndio maisha ya hakika.
Chiwaka hapa ndio takistera hoko na chiburbusha hapa ndio oko takuwa takuliwani inshallah. Mujitu nashfanya watu wapate fadila za Jima na rahma ze na neema ze na barakati zake zote ishkilo mujitu nashitira na mujitu nachafikira saa ya za dua mustajaba kwa asichi mukataa ya mujitu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.